Baba, pokea sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya Jumamosi ya leo ambayo imekupendeza kutupa neema yako ya wokovu, kutupa neema yako ya pumzi ya uhai, kutupa neema ya afya, kwani Bwana unapotuponya wewe, sisi tunaponyeka. Baba yangu, ninakutukuza mno kwa wema na fadhili zako nyingi ambazo zimekuwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu, ninakushukuru kwa wingi wa fadhili na nguvu zako, kwa jinsi ambavyo umetufadhili usiku mzima na umetujalia neema ya mapumziko mazuri sana. Na kwa upendo wako Baba tuko hivi tulivyo katika jina la Yesu. Tunakubariki Mungu wetu, pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, tumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo tuliambatana pamoja katika maombi ya siku 40 na jana tukahitimisha kwa neema ya Mungu. Halikuwa jambo rahisi sana. Katika Yohana 15 mstari wa 5 anaposema pasipo yeye sisi hatuwezi nena lolote, na huo ndio uhalisia. Kujidhabihu kwenye maombi ya muda mrefu, hata tu ya muda mfupi, sio jambo ambalo ni rahisi pasipo msaada wa Bwana Yesu mwenyewe kutuwezesha. Na mojawapo ya kanuni ya maombi ya kufunga ambayo huwa ninafundisha, fanya maombi ya kufunga kutokana na msukumo wa ndani. Mwaka 2015 nakumbuka ndipo Bwana alipowekaga msukumo huu ndani yetu kwa ajili ya maombi haya. Toka hapo tumekuwa tukifanya maombi haya kila mwaka, na imekuwepo neema ya Mungu ya kutuvusha kila mwaka, hata kama tumekuwa tukifanya kwa udhaifu wa namna gani, lakini imekuwepo neema ya Mungu ya kutuvusha kila mwaka kwa namna ya ajabu sana. Na mimi namshukuru Mungu kwa sababu hata maombi haya haikuwa kitu chepesi. Mimi binafsi hata wakati tunaanza nilianza kuona jinsi ambavyo nilikuwa napata hofu kwa sababu ya mazingira niliyokuwa nayo. Nikawa najaribu kutafakari, nitaweza kumaliza maombi haya? Nitaweza kupata neema ya kuleta mwongozo kila siku? Nitapata neema ya kufundisha? Nitapata neema ya kuongoza maombi? Na sababu ni nyingi tu, lakini mojawapo ya sababu rahisi kabisa, kwenye maisha kila siku unavyozidi kukua, unazidi kuongezeka kwenye majukumu. Kwa hiyo sio rahisi sana kubeba mambo yote ukayafanya, na kuna mambo ukiyabeba unahitaji kuyasimamia we mwenyewe. Kusimamia mwongozo wa maombi hii ni lazima usimamie we mwenyewe. Kwa hiyo wakati mwingine nikawa napata hofu, lakini Bwana alinitia moyo wakati tunaanza, na sikuanza vizuri, nilianza kwa misukosuko ya hapa na pale. Of course hata mwishoni nimemaliza kwa misukosuko, lakini kwa neema ya Mungu Bwana ametusaidia. Bwana alikuwa mwepesi kila asubuhi kuniamsha. Bwana alikuwa mwepesi kunisaidia kila siku, na kwa neema ya Mungu jana tulikamilisha maombi haya. Bado tunaendelea na mfululizo wa maombi kama kawaida, na mimi ni kuandae tu kwa neema ya Mungu mwakani tutakuwa na maombi mengi zaidi kuliko mwaka huu. Kwa Mungu akubariki sana wewe ambaye tuliambatana pamoja. Mungu akubariki wewe ambaye uliniombea. Mungu akubariki sana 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 kwa dhabihu zako za maombi haya. Mungu akubariki, na tuendelee kupiga hatua sasa katika kumtumikia Mungu. Leo nataka tuangalie mambo 9. Kwa nini Christmas, sikukuu ya Christmas ni ya muhimu kwetu katika kizazi hiki? Mambo 9 ambayo ninataka ni muhimu kuyajua. Wewe unafahamu kesho, nadhani kwa sababu ya mpishano wa masaa Kuna wengine nafikiri leo baadaye wataanza kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Unafahamu kwamba Krismasi ni moja ya sikukuu kubwa sana katika mwaka, na kumekuwa na propaganda nyingi sana ambazo zimekuwa zikitembea hapa katikati, nyingi sana sana, kutaka kudismantle watu kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Chukua jambo hili leo, utakuja kunikumbuka huko siku zingine. Hata kama shetani akitumia mbinu za namna gani, haitakuja kuwezekana kudismantle watu kusherehekea sikukuu ya Krismasi. Haitakuja kuwezekana. Kwa nini? Sababu kuu moja, hili ni jambo linalombeba Kristo mwenyewe. Unaweza kukaa na mfululizo wa matukio kadha wa kadha ambayo inawezekana kibinadamu hayana usahihi, haiondoi mantiki ya sisi kufanya kumbukizi ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedeki. Hatuwezi tukaacha. Kwa hiyo propaganda zozote zitakazoendelea hazitusaidii sana, na tunazo sababu nyingi za kufanya hivyo. Kwa hiyo Christmas ni mojawapo ya siku muhimu ya kumbukizi na kumwabudu Mungu, na kuna mambo ambayo ni vizuri sana tukayakumbuka au tukayajua. Moja, lazima tuelewe kwamba hapa ndipo Kristo alipozaliwa. Kwa nini Christmas mpaka leo inaendelea kuwepo? Kwa sababu zaidi ya miaka 2000 iliyopita mtoto alizaliwa, mwana wa Mungu, Mesia, ambaye alikuwa ametabiriwa vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Unajua, kwa upendo wa Mungu juu ya ulimwengu, juu yetu sisi wenye dhambi, kwa kujua majira na nyakati, alimtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ilikuwa ni hatua muhimu sana ya mpangilio, mpango wa Mungu wa ukombozi wa ulimwengu. Ni kwenye Krismasi tunasherehekea mwanzo wa kujua jambo hili la ukombozi mkuu wa kimungu. Yohana 3:16-17 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee. Kwa sababu Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni ili aweze kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu upate kuokolewa kupitia yeye. Kwa Krismasi ni moja jambo ambalo tunapaswa kukumbuka ni kwamba Kristo alizaliwa, mtoto alizaliwa. Jambo la pili, tunakumbuka kupitia Krismasi kwamba Mungu alitimiza ahadi. Pendo mwana Mungu, mpango wa Mungu wa ukombozi wa ulimwengu haukuanza na Bwana Yesu. Nafikiri hili ni muhimu sana kuelewa. Mpango wake ulianza immediately toka siku ile Adam na Eva wazazi wetu walipoanguka pale kwenye bustani ya Edeni. Siku hiyo Mungu alianza mikakati mingi sana ya ukombozi. Kwenye sura 12 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu anaweka agano na Ibrahimu. Anamuahidi kwamba atalifanya jina la Ibrahimu kuwa kubwa na ya kwamba atakuwa baba wa mataifa yote, na ya kwamba atambariki ili na yeye afanyike baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu alivyozaliwa alikuja kutimiza ahadi hiyo. Alikuja kutimiza ahadi hiyo kwa kutumwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ni uzao wa Ibrahim kwenye dunia. Anatimiza ahadi hii kwa mataifa yote, kwa Wayahudi na kwa watu ambao si Wayahudi, kwamba waweze kubarikiwa. Tubarikiwe kwa neema ya Mungu, kwa msamaha wa dhambi zetu. Kuna baraka zaidi ya kusamehewa dhambi, mpendwa? Watoto wa Ibrahim sasa hivi sio wale ambao wamezaliwa kibiolojia, bali wale waliozaliwa kwa imani. Mwanzo 15:16 anasema kwamba yeye aliamini, alimwamini Mungu akahesabiwa kuwa haki. Na ndio maana sote tunapomwamini Mungu tunahesabiwa haki. Kwa Mungu alimtuma Yesu kuja kutimiza ahadi hii. Tutajifunza mambo haya na jioni, na tutaendelea hasa kwenye sikukuu hii ya Krismasi tunapokumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Baba, ninakubariki. Kwanza ninakushukuru kwa jinsi ambavyo ulimtuma mwana wako pekee Yesu Kristo kuja kutimiza ahadi ambayo ulimwahidi baba yetu wa kiimani Ibrahim, ya kwamba utatubariki, na sisi tunaona baraka zako za kila siku za kusamehewa uovu, makosa na dhambi, na tunaona jinsi ambavyo unausamehe ulimwengu usiku na mchana. Pendo wa namna gani Bwana! Tunakutukuza mno Mungu wetu na Baba yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tembea nasi Bwana Jumamosi ya leo. Rehema na neema ziende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bariki mtoto wako huyu, bariki kila kuingia na kutoka kwake. Neema yako Mungu imfunike kwa namna ya kipekee. Usituache, usitupungukie Jehova. Baba, ninaomba fadhili zako ziwe juu yetu, tusaidie kutambua ya kwamba haya ni majira ya nyakati za mwisho, tuweze kuupokea wokovu huu, na sote ambao tumeupokea tuweze kuutangaza kwa wengine wakaweze kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Weka courage hii, weka msukumo huu ndani yetu, weka deni hili ndani yetu ya kuihubiri Injili kwa wote katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba neema yako itufadhili, mkono wako wa neema utufadhili, tulinde na kututunza, tuepushe na mabaya Jumamosi ya leo katika jina la Yesu. Nguvu zako ziende nasi. Walio na mikutano waonekanie, walio na semina waonekanie, walio na makongamano waonekanie, walio na kazi yako kwa ajili ya Injili waonekanie katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba wafunike, wingu lako la utukufu liwafunike mahali popote walipo katika jina la Yesu Kristo. Kisiwepo kitu cha kuwazuia Baba katika ibada zao siku ya leo katika jina la Yesu. Amen. Penda mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mimi ni mtume wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja